Nataka uwe na mahusiano na mimi. Mungu anasema na watu kupitia neno la Mungu. Mungu amesema na mimi kupitia neno la Mungu. Mungu amesema na mimi kupitia kumtambua Yesu kupitia kiongozi. Mungu amesema na mimi kupitia kiongozi na dira. Mungu amesema na mimi kupitia nguvu ya mahusiano. Mungu amesema na mimi kupitia kiongozi na maombi. Sasa haya mambo haya tuliyojifunza tuondoke nayo na tutamwona Mungu. Amina. Tutamwona Mungu katika section yetu ya Kisarawe. Nasikitika. Nasikitika wale viongozi ambao hawajafika kwenye semina. Wapendwa, tunaposikia mwito, manake Mungu anataka kusema na sisi katika uongozi. Amina. Hebu tujitahidi kipindi kingine tuweze kushiriki kwenye semina hizi ambazo tunazoziandaa. Amina, watu wa Mungu. Mungu akubariki makamu. Mungu akubariki katibu. Mungu akubariki mhazini kwa kukubali Mungu awatumie. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, semina yetu inaishia hapa kwa leo. Amina. Tuondoke na haya ambayo tumejifunza na tuyatendee kazi katika uongozi. Amina, watu wa Mungu. Tuliahidi kwamba leo tutagawa ile miongozi kwa wakurugenzi, lakini hiyo miongozi imechelewa kufika. Imechelewa kufika. Tulikuwa tunaongea na mhazini, hii miongozi inatoka Dodoma. Amina. Kwa hiyo ikishaletwa, kila kiongozi wa idara, mkurugenzi wa idara atapewa mwongozo. Amina. Amina, watu wa Mungu, ili tuifanye kazi hii kwa ubora. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Baada ya maneno hayo, kama katibu na matangazo,
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Idara ya CS nimesema muda ule sasa anajaribu kutoa sio nzuri. Idara ya CS Bwana abariki kwa ajili ya taarifa hii ni kwa ajili ya kukumbusha, lakini pia nilitaka hata Wengi na wengi, kwa sababu mambo ya section haya, huyu ni mgusi wetu sisi. Sawa, idara zote ziko chini ya mkurugenzi. Kwa hiyo kama limetokea jambo, taarifa muhimu, lakini pia kugawana ili kwamba kuweza kushare sasa haya mambo, hayo yaliyotoka huku na haya yaliyotoka huku tunachanganya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kwamba kila sehemu kazi iende, kila sehemu ufa ule uzidi. Sasa hapa leo tuna gepu. Kuna idara gani ambayo haipo? Idara ya watoto limekamilika.